Mabibi na mabwana, hii ni TECNO Mobile Tanzania na tulikuwa na shughuli yetu ya uzinduzi wa duka la TECNO Exclusive kwa mkoa wa Mbeya. Kubwa ya kufungua duka kama hili katika mkoa wa Mbeya, nia ya kwanza ni kuiunga serikali katika uwekezaji wa viwanda, lakini pia cha pili ni kutengeneza ajira kwa vijana, kwa sababu tulipofungua hili duka tumeshaajiri vijana karibia 10 kwenye hili duka, na sio kwamba ni leo tu, lakini tuna mpango wa kuendelea kufungua maduka kama haya katika mkoa wa Mbeya. Lakini la tatu na la mwisho ni kusogeza huduma kwa jamii, wale watu ambao walikuwa hawana simu janja waweze kuzipata kwa ukaribu kabisa wakiwa mkoa wa Mbeya, hamna haja ya kuanza kusafiri na kufuata mikoa mingine. Kwa hiyo kwa machache hayo, mgeni rasmi nikukaribishe. Hili ndio duka letu kama ulivyoliona, tumepita maeneo mbalimbali, umeangalia. Karibu sana katika hafla yetu.
Asante sana.
Sasa.
TECNO oye!
Oi.
Asanteni sana. Awali ya yote, kwanza naitwa Robert Mfugale na niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, lakini kipekee kabisa kwanza kwa niaba yake tushukuru kwa kupata mwaliko wa kuwa wageni wa shughuli muhimu ambayo ni shughuli ya kihistoria, uzinduzi au ufunguaji wa duka letu muhimu kabisa la simu kwa maana ya kampuni ya TECNO ambayo ni kwa mara ya kwanza uzinduzi unafanyika katika mkoa wetu wa Mbeya. Niseme tu kinachofanyika hapa na kampuni ya TECNO kama ambavyo amezungumza meneja hapa, jitihada za kuunga mkono shughuli mbalimbali za serikali ikiwa ni pamoja na kusogeza huduma kwa wananchi. Na nyinyi waandishi wa habari nafikiri mtakuwa ni mashahidi wazuri, mtakumbuka sisi tulio wengi tumeletwa mjini na TECNO, si ndio? Nikisema tumeletwa mjini na TECNO sina maana tulipewa nauli na TECNO, isipokuwa kutoka kwenye ulimwengu wa analojia kwenda kwenye ulimwengu wa digitali tumeletwa na TECNO, si ndio? Nadhani utakuwa mashahidi kwamba hawa ndio ndugu zetu ambao kwa kipindi kirefu wametutoa kwenye zile tongotongo na kutuleta mjini kupitia teknolojia ya simu janja. Na si tu kutuleta mjini, ilikuwa ni rahisi kwa sababu ni kampuni pekee ambayo ilikuwa inajaribu kuendana na mahitaji ya jamii, kwamba mtu anapata mahitaji ya simu kutokana na uwezo alionao au kipato alichonacho kupitia kampuni ya TECNO alikuwa anaweza akaipata. Na duka hili litakwenda kuhudumia watu wengi, sio tu Mbeya. Kwa hiyo ni duka kubwa ambayo naamini sasa ni mapinduzi makubwa ya kibiashara, kwanza kwenye kampuni yenyewe, lakini pia kwa watumiaji wa simu janja na hizi simu za kawaida. Kwa hiyo niwapongeze sana kampuni ya TECNO kwa kuona umuhimu wa kuja kuwekeza shughuli hii kwenye mkoa wetu wa Mbeya, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za serikali kama ambavyo nimezungumza na wewe, lakini kuwasogezea watu huduma. Sasa mwananchi wa Chunya, Kyela na halmashauri nyingine za mkoa wa Mbeya sasa anaweza kafika kwenye duka hili ambapo akifika hapa atahudumiwa ni kama amefika makao makuu ya TECNO. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani sasa huduma iweze kurahisishwa na hata yeyote aliyekuwa na changamoto za simu za aina ya TECNO, ina maana hapa atahudumiwa kama nyumbani kwenye kampuni hiyo, na hakutakuwa na mashaka tena ya ubora ama upatikanaji wa huduma, tunasema customer service na mambo mengine yanayohusiana na kampuni hii ya TECNO. Kwa hiyo kama ambavyo umesema, nikupongeze kwanza wewe kwa namna hii, lakini tupongeze pia kampuni kwa maana kwanza HQ kwa kuwa creative na kuona umuhimu wa kuwekeza kwenye mkoa wetu wa Mbeya na kuweka duka kubwa la namna hii ambayo nafikiri sasa itaenda kuwa na mageuzi makubwa katika mapinduzi ya teknolojia. Baada ya kusema haya, kwa kuwa tumeshafungua duka letu, sasa niseme nawaalika rasmi wananchi wa Mbeya na maeneo ya karibu kuanza sasa kununua simu kwenye duka letu pendwa la TECNO hapa katika mkoa wetu wa Mbeya, na duka letu liko karibu kabisa, linafikika, na nafikiri watu wa masoko sasa wataenda kufanya marketing, isiishie hapa, watahitaji kwenda kwenye halmashauri mbalimbali za mkoa wa Mbeya ili kuambia sasa wananchi kwamba tumeshasogeza ile huduma ambayo mlikuwa mkiteseka kuifuata Dar es Salaam, au mtu amepata changamoto ya simu anahitaji kufanya mawasiliano kwa njia ya mtandao ili aweze kufikiwa na apate huduma. Sasa mambo haya yatakuwa yamekwisha automatically, na mtu anaweza akatembea kwa mguu akasogea hapa. Na niambie wananchi wa Mbeya sasa tusubiri simu imalize mwaka mmoja, miaka miwili au izime yenyewe. Hapa unaweza ukaja ukapata huduma yako vizuri kwa kadiri utakavyokuwa umekuja na kipato chako. TECNO watakuhudumia kwa kadiri utakavyokuwa na mahitaji Yako na kipato chako. Kwa hiyo tusisubiri mpaka simu izimie kabisa ndio tuje tuanze kutafuta huduma. Asanteni sana kwa kusikiliza na niwatakie kazi njema. Asante sana.
Asante sana, tunashukuru.
Nashukuru sana. Shukrani.
Asante. Kuna zawadi kwa tumekuandalia.
Aha. Okay.
Kwa hiyo karibisha kuipokea.
Aha. Nashukuru sana.
Nashukuru mno.
Ndio.
Kwa hiyo tumekupatia zawadi ya simu pia wewe mwenyewe uende ukaanze ku experience.
Asante. Asante sana. Nashukuru sana.